Kura ya mapema ya tarehe 28, nimesikia viongozi wakubwa wanasema ni uhuni wa mapema, ni wizi wa mapema, samahani.
Ndio.
Wewe kwenye maoni yako hili unalionaje?
Kwanza mimi kama mimi, kura ya siku mbili sijaiafiki, kura mapema siafiki kama mwananchi. Yaani sizungumzii kama mwanachama wa ACT, nazungumzia kama mwananchi, kwa sababu kura ya mapema ina madhara makubwa sana, ina madhara makubwa sana. Ukiangalia uchaguzi uliopita, maafa yote yaliyotokea yalianzia kwenye kura ya mapema. Kwa hiyo huku tunakokwenda na sasa hivi watu ambao tayari washachachamaa, kwa sababu Wazanzibari wengi tayari walishachoshwa na hii hali. Unapopita watu sasa hivi wamechoshwa, yaani msione kama nchi ipo kimya, watu wamechoka na madhila na dhiki, maisha magumu. Kwa hiyo hapa tunapokwenda kwamba lazima wakafosi, lazima uchaguzi wa siku mbili, na wananchi nao wanalazimisha, na sisi tunakwenda, na mtu akienda ndo hali inakwenda kutokea kama vile inavyokwenda kutokea. Hata kama sitegemei sana, Mungu atunusuru, lakini ndo tunakokwenda huko, ndo tunakokwenda. Kwa hiyo mimi kama mimi siliafiki, na chama changu tayari lishalizungumzia hili swala. Mwisho juzi Mheshimiwa Rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Othman Masoud, wakati anaenda kuchukua fomu yake ya kugombea, alilizungumza hili swala, na hakulizungumza yeye tu, alizungumza hata na Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi pia alilizungumzia hili swala, na hili swala liko wazi kwamba huu ni wizi, kwa sababu haiwezekani nchi ya watu laki ngapi, watu laki kadhaa tukafanya uchaguzi wa siku mbili. Nchi ya watu mamilioni kwa mamilioni wanaenda kufanya uchaguzi siku moja tu. Kwa nini? Na kinachokera zaidi kwamba wale ambao wanapiga kura siku ya mwanzo, kwa nini na siku ya pili wanakwenda tena kupiga kura? Hicho ndo ambacho kinaumiza. Kwa hiyo mimi kama mimi hapa nimelizungumzia hili swala, sijalizungumzia kama mwanachama, nimelizungumzia kama mwananchi. Hili swala serikali nadhani sio vizuri wangelikalia kitako hili swala, wakaliondosha. Hili swala sio zuri. Nchi yetu ina watu wa kutosha, nchi yetu ina miundombinu tofauti tofauti. Sidhani kama maaskari kwamba siku nzima vikosi na watu wengine wakapiga kura kwa siku moja nzima, kesho wakashindwa kwenda kupiga kura. Hamna. Ule muda ambao mtu anakwenda zake kupiga kura, wanapangiana zamu siku hiyo hiyo moja, twendeni tukapige kura, mtajwe, atajwe mshindi, mambo mengine yaendelee. Lakini sio kwamba leo watu waende wakapige kura na kesho tena wale wale waliopiga kura tena kesho kule kule enda kapige kura. Na ninachoshukuru kwamba mimi chaguzi zote nishasimamia, chaguzi mbili wakala, chaguzi mbili nimeshakaa wakala. Kwa hiyo haya mambo tayari nishayaona. Mimi nilifika mpaka nataka kutoka mle kwenye baraza nini chumba changu cha wakala, nashindwa kutoka, maana kwa mambo niliyofanya, mambo nilikuwa nikipambana nayo mle ndani, mpaka nikaekewa visasi. Sasa naogopa jinsi gani natoka kwenye chumba. Kwa hiyo mimi sawa, mimi najiweza, mimi nitajiita mimi labda nishakomaa, lakini kuna wengine wepesi, kuna familia, kuna watoto, kuna vijana. Serikali iliangalia hili swala kwa jicho la pili. Hili swala sio zuri na waliondoshe kwa haraka sana. Hatuliafiki kama wananchi, hili swala sio zuri.
Sawa, nimekusikia katika kauli yako hapa unasema rais mtarajiwa Mheshimiwa Othman Masoud. Labda kitu gani ambacho kinakupeni confidence ya kuamini kuwa Othman Masoud anakwenda kuwa rais wa Zanzibar kuanzia 2025 mpaka 2030?
Kwanza, jambo la mwanzo, namwomba Mungu atufanikishe katika hili swala. Hilo la kwanza, tumwombe Mungu atujalie hili swala tufanikishe inshallah. Lakini jambo ambalo linakupa confidence la hili swala kusema kwamba ni rais mtarajiwa wa awamu inayofuata, la kwanza, jinsi ambavyo wananchi wamempokea. Yaani sio wananchi wa ACT tu, hata hawa pembeni pia na wao wamempokea vizuri sana Othman Masoud kwa sababu ni mtetezi wetu. Othman Masoud alisimama kuipigania Zanzibar, alitukanwa Othman Masoud. Kwa hiyo kule tu Kwenye katiba tayari alishatuonyesha kwamba huyu ana uwezo wa kutupigania kama Wazanzibari. Umenifahamu vizuri nafikiri mwandishi.
Sana.
Kwa hiyo wananchi wako tayari kumweka rais wetu huyu, wako tayari kumweka Othman Masoud na wanajua atakwenda kututetea. Kama aliweza kuacha mpunga mnono, aliacha maslahi yake yeye nyuma, lakini akaipa kipaumbele nchi yake. Basi sidhani kama anaweza kuja kutuuza hapa tulipo, kweli haiwezekani. Kwa hiyo wananchi wamempokea na wameshamwangalia, washampima. Kwanza ni rais msomi, rais ni mwanasheria kama unavyojua, sheria ipo kichwani na siasa. Watu walihofia kwanza, walisema kwamba siasa haiko vizuri kisiasa, lakini yuko vizuri, ameshapikika kisiasa, kwa sababu hakuzaliwa kwenye siasa, alikuwa ni mwanasheria. Kwa hiyo katoka kwenye wanasheria kaingia siasa na amepikwa na ameshapikika, alhamdulillah. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Allah tunaamini inshallah atakuwa ni rais wetu biidhnillahi 2030 inshallah, 25 30 inshallah.
Sawa. Bi Asmahani, nimefurahi sana kuwa nawe. Labda kuna kitu ambacho ungetamani kushare na sisi, mimi kama mimi sijakuuliza.
Kwa upande wangu nadhani kila kitu umekimaliza ndugu mwandishi, isipokuwa kuna hili swala la linalohusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwenye mgombea wetu wa urais wa Tanzania ndugu Mpina amewekewa kizuizi, watu wanaelewa, amewekewa pingamizi, na juzi watu wameenda kusikiliza.
Naam.
Tangu juzi watu wanakwenda kwenye shirika za kusikiliza ni mahakamani kesi kusomwa, na kama sikosei leo nafikiri kama nini leo kesi nafikiri imesikilizwa leo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwanza hili swala biidhnillahi inshallah litaondoka. Wananchi ni watoe hofu, ndugu zangu, ni watoe hofu, hili swala inshallah litaondoka na rais atasimama Mpina biidhnillahi. Tanzania bara atakuwa Mpina na huku Zanzibar atakuwa ni Mheshimiwa Othman Masoud. Nadhani katika maongezi yetu ndio sikukusikia hata mara moja kumtaja Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania ndugu
Nilitamani nikuulize, lakini kwa sababu tulikuwa tumestick zaidi Zanzibar, basi nitakuongezea swala jingine, kwa sababu umetaja hili, itabidi nikuulize swala jingine, kwa sababu unachozungumza ni kwamba aliyeleta kipingamizi ni mmoja kati ya viongozi katika ngazi za juu pale mkoani Dar es Salaam, Tanzania bara, na si mtu mwingine, ni mwanachama wa ACT Wazalendo.
Ndio.
Labda wewe unafikiri katumia vigezo gani vya kusema Mpina hafai kugombea urais wa Tanzania kwa kupitia ACT Wazalendo, kitu ambacho yeye anajihisi anayo haki ya kusema hivyo, lakini nyinyi mnaamini yeye yuko wrong.
Naam, anaitwa Monalisa kama sikosei, alomwekea pingamizi, lakini Monalisa naweza nikasema kwamba alikurupuka kwa sababu aliitumia ile ile katiba ambayo imewekwa na chama basi na kuiangalia in deep, kwa sababu aliangalia tu luxury juu juu, kwa sababu ile katiba ilivyowekwa kwamba mwanachama yote atakayejiunga ndani ya chama kwamba hatoruhusiwa kugombea, lakini hakuambiwa kama asigombee masuala ya nchi.
Sawa sawa.
Aliambiwa ndani ya siku 10 ama ndani ya siku 6 sijui humo ndo humo. Kwa hiyo yule alijua kwamba yule hakupaswa pia masuala ya serikali, lakini ilivyo ile sheria inavyotaka, ile katiba inavyotaka ni kwamba haturuhusiwa kugombea ndani ya chama na sio mambo ya serikali. Kwa hiyo nafikiri ile yeye alichukua vibaya, alifahamu vibaya, akaenda akafanya mambo yake. Lakini pia mimi nisiseme kama labda aliingia huko, mimi siamini hilo swala, ila ninachoamini kwamba njaa, mimi ninachoamini kwamba yule bibi alichukuliwa, alirubuniwa, na ndio sasa hivi tunasikia kama tunavyosikia, nasikia toka sikio, sina uhakika.
Alirubuniwa, unasema alirubuniwa. Nani aliyemrubuni Monalisa?
Siwezi nikasema direct ni nani, lakini kwa ninavyosikia sasa hivi
Yaani nakusudia kutoka katika vyama vingine vya upinzani au kutoka ndani ya chama chenu cha ACT Wazalendo.
ya. Sio ndani ya chama chetu, ni watu wa nje, kwa sababu sasa hivi kila chama ina katiba ya chama cha mwenziwe.
Wao wameipataje katiba yenu? Okay. Kwa maana hiyo nafikiri kuna mtu mpinzani atakayekaa ataitumia katiba ya mwenzake kuisoma zaidi kuliko kutumia katiba yake yeye mwenyewe.
Yani kila chama kwenye kutaka kuharibiana,
Mm.
unaletewa pesa mtu, nini, mtu anakaa kitako anasoma, anatafuta kifungu fulani anakifuatilia, waalaikum salaam, anafuatilia anafanya. Yani kila chama kina katiba mwenzake, na unakuta saa ingine hata saa ingine viongozi wetu wanazungumza kwenye majukwaa wanasema katiba chama cha CCM kwamba na wao tayari wamefanyaje, wameipitia na wanajua kifungu fulani katiba yao kinazungumza hivi hivi hivi.
Mm.
Kama swala alivyoweza kuchaguliwa, samahani, kama alivyoenda kuchaguliwa Mwinyi, alivyoenda kuchaguliwa, wao chama kilisimama wakasema kwamba wamevuka taratibu za katiba chama chao, kwa sababu hakupaswa kuchaguliwa vile.
Yeah.
Lakini sasa huku Monalisa yeye alirubuniwa na watu wa nje. Mi nasikia sasa hivi Monalisa anatembelea pira kubwa, anatembelea gari, analindwa. Kwa hiyo sidhani kama ni pesa
Wewe unafikiria labda kutembelea gari nzuri, kulindwa ni vigezo vya kuwa Monalisa alifanya makosa ndani ya chama cha ACT?
yani kwa nini hilo swala litokezee baada tu ya yeye kumwekea yule pingamizi, na kwa nini asiwe nayo kabla ya hiyo swala?
Hatujui, labda alikuwa navyo vitu hivyo kabla ya hapo. Asmani, labda nikuulize kitu kimoja.
Tumstiri.
Unajua tumeingia kwenye pointi nzuri, nataka tu hapo hapo kwa Mpina. Mimi nikuulize, hivi chama chenu cha ACT Wazalendo hakina watu waliobobea kisiasa ambao wangeweza kusimama kugombea urais wa Tanzania mpaka watafute mtu ambaye aliachwa na chama chengine cha upinzani ndo mkamuhisi yeye anafaa kuwa mgombea wa Tanzania?
Mm. Hapana, sio kama katika chama chetu wa Tanzania bara kwamba hakuna wanachama waliobobea mpaka kupewa kiti cha kugombania tiketi ya kugombania urais kwa Tanzania. Hapana, na wala sidhani kama ni hivyo, kwa sababu Tanzania bara tuna viongozi madhubuti ambao tunawakubali, tunawaamini na imani zetu ziko kwao, lakini unajua chama kama chama hakiwezi kufanya jambo likawa halijafikiria na kutafakari. Luhaga Mpina alitoka CCM sawa, amekuja nyumbani, tumempokea. Sidhani kama kuna watu ambao labda aliwazidi zaidi, lakini chama kama chama kilikaa kitako na baadhi ya viongozi wakatafakari, wakajua, wakaangalia huyu ndo mtu ambaye atatufaa katika kulivusha hili swala. Si kama akapewa pale kama hamna ambayo wanastahiki, hapana, isipokuwa kuna kauli inayosema mnyonge hunyongwa na mnyonge kila mnyonge na mnyonge wake. Kwa hiyo walijua kabisa huyu na taratibu na menendo yake aliyokuwa akienda nayo bungeni, akienda nayo katika taratibu zake za maisha, wakajua kabisa huyu anafaa kwenda kupigania hapa hapa, kupigia wale wale ambao alikuwa akiishi nao. Kwa hiyo chama kimetoa maamuzi, tumekiafiki hilo swala, tumempokea, na kama ulivyoona kwenye kura za maoni kapita kwa kura kwa kishindo sana. Kwa hiyo ameaminiwa na nini, na sio kama labda kawazidi watu wengi sana, hamna, isipokuwa chama kimependekeza na watu tumeenda naye.
Lakini haya ni mambo ya kawaida sasa hivi kwenye uchaguzi wa Tanzania, kuwa atakayetoka CCM akienda upinzani yeye anapewa nafasi ya kugombea urais. Tumeona mwaka 2010 kama sikosei, 2015 na 2015, 2020 na hii 25 ni hayo hayo. Sasa ndo kusema upinzani miaka yote mliokuwepo nchini Tanzania mnashindwa kutoa watu maalum kabisa wa kusimamia vyama vyao, kusimama katika kugombania urais wa Tanzania mpaka mpate yule ambaye anatoka CCM awe ndiye anayefaa kugombania urais kwenye vyama vyenu.
Kwa upande wa Tanzania bara mara nyingi ndio imetokea hivyo, kwa Zanzibar haiko hivyo, lakini
Ndo tunagusia hiyo kwa sababu mimi tulipozungumza wakasema swala la Mpina tulilete, na tunapozungumzia Tanzania bara, tunaposimamisha mtu kule ni tunakuwa tunamsimamisha mtu wa Tanzania nzima, si Tanzania bara. Kwa maana hiyo Mpina atakapokuwa rais atakuwa ni rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio, sawa. Kwa upande huo ni kweli haya maswala yashatokezea, Kuna alikuja yule Lowassa, alikuja yuko mwingine yule, walikuja mwisho wa siku wakatenda. Na kweli mtu anatoka kule kwanza, afu tunakuja huku tunampokea tunafanya hivyo, lakini si kama labda ndo chama ndo kimeshindwa kuzalisha watu, narejea tena pale pale, si kama labda ndo kimeshindwa kuzalisha watu wa kusema kwamba ndo akasimama akapambana na Tanzania. Hapana, lakini unaangaliwa na ule uzito wa yule mtu, unaangaliwa na uzito wa yule mtu ambaye ameingia. Huyu yuko vipi katika nchi, huyu anapokelewa vipi na wananchi, huyu anafanya vipi kazi na wananchi. Kwa hiyo kiongozi kaangaliwa uzito wake ukoje, huyu ameangaliwa kapita, na wale wengine na hawa nyuma pia waliangaliwa, lakini wale wengine hawakuja kwa maslahi, hawakuja kwa maslahi ya nchi. Wale ni kweli tulikuja tukajifunza baadaye kwamba wale walikuja kwa maslahi yao, kwa sababu baada ya kusha kukosa kule pia wao wakarejea tena kule kule kwao. Lakini huyu
Una uhakika gani Mpina hataweza kufanya hayo?
naamini kwa sababu kama ana uwezekano wa kufanyika hayo angefanya juzi katika kesi yake alizungumza, japo kauli ya mtu humjui na moyo wa mtu ni kichaka, lakini siamini, sina imani na Rivo Mpina kama anaweza kukosa akacha baada ya kukosa huko akaenda akarudi tena kule, sidhani kama yuko kwa ajili hiyo.
Nimemsikia Humphrey Polepole akisema kuwa anasema vyama vya upinzani Tanzania ni mpango wa kando wa CCM, na inavyoonekana kama inaelekea hii ni kweli. Wewe unalisemaje kuhusu swala hilo?
Kuhusu swala hilo kulizungumzia kwenye chama changu, siwezi nikazungumzia chama changu, lakini kuhusu kauli hiyo inaweza nikasema ni kweli, kwa sababu upande mmoja kama chama cha CUF, kama chama cha CUF cha CUF na chama gani, kama tuzungumzie CUF, CUF kwenye chumba cha kupiga kura wakala wake hatoki CUF, wakala wake anatoka CCM, wao wanachama wa CUF. Yaani wakala ye wao wanao wananchi, lakini hatoki kwenye wananchi wao, wanachama wao, anatoka mle kwenye CCM.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema pengine ni kweli, kwa sababu mimi watu naishi nao hapa ni CUF, lakini hawaingii kwenye chumba cha kura, hawaingii, wanasimama CCM kuwawakilisha. Kwa hiyo unakuta mle, hata juzi tu wakati tunaandikisha daftari ilikuwa tupo pale tunaangalia, nikaangalia mawakala wote, nikajaribu kupitia pitia, lakini nikaona wale vyama vingine kama vyama vitano hivi mawakala wao wote ni walikuwa watu wa CCM na wamo ndani ya jimbo langu. Kwa hiyo naweza nikasema pengine ni kweli, lakini kwenye chama changu sidhani hilo swala, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli hilo swala tungeenda na wao wanapotaka. Wako viongozi wa chama wengine wamechukua fomu za urais, lakini wanaunga mkono Mwinyi, wanaunga mkono serikali hivi hivi, wanazungumzia serikali wao kama, lakini mpaka sasa hivi kwenye chama changu hilo swala sijaliona na sijalisikia na sitarajii hilo.
Sawa. Nimefurahi sana, labda kuna chengine cha kuongezea, kwa sababu swala hili kidogo ningelipata kiongozi wa ngazi za juu, nafikiri ingekuwa uzuri zaidi tukalizungumza kwa kituo swala la ugombea urais wa Tanzania. Kwa nini upinzani wanaletewa watu wengine?
Ya, hilo ni kweli. Ya, hilo ni kweli. Vizuri ukampata kiongozi wa juu zaidi akakudadavulia ilivyo ndani ndipo. Mimi hapo hapo ndo saizi yangu. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kwa hapo kulizungumza, zaidi ya kwamba ninachotaka niongee na la mwisho labda niseme tu kwamba kwa wananchi wa Zanzibar, sizungumzii kwa Tanzania, wananchi wa Zanzibar, madhila tunayowapata tunayajua sisi kama wananchi. Yaani tuache hizi wanasema wanaita, yani tuache nini mambo ya siasa, tuache siasa mbali, tuache siasa mbali, tuangalie Uzanzibari wetu tunakokwenda, tuangalie kwanza tulikotoka na tuangalie tunakokwenda. Huu mwaka tunaokwenda ni mwaka wa kufanya maamuzi. Huu ndio mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Tutakapofeli katika mwaka huu, sidhani kama kuna mwaka mwingine utatokea ambao Zanzibar tutakuja kuinusuru. Tuache ushabiki wa vyama, tuangalieni Zanzibar, tunahitaji Zanzibar yetu.
Tunahitaji Zanzibar yetu jamani, maisha inafika wakati watu sometime vijio watu vinawashinda. Mtu akishapiga, hakuna chai siku hizi kwanza, hakuna maisha ya kunywa chai, yaani mtu akishakunywa mchana pengine ndo mpaka usiku. Kwa hiyo naomba Wazanzibari wafanye maamuzi sahihi mwaka huu tunakwenda nao, na mtu ambaye anaweza kutuongoza katika kipindi hichi tunachokwenda nacho hakuna mwingine, ni Othman Masoud Othman kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo tujitahidini wananchi, kura zote za ndio kwenda nazo kwa Othman Masoud, na insha Allah tunakwenda nao, muhuni hasusiwi. Insha Allah Oktoba tunalinda kura mpaka kinaeleweka.
Asante sana, asante sana Bi Asmahan. Wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Bi Asmahan Sharif, alikuwa ni mtiania wa kugombania uwakilishi kwa jimbo la Mwanakwerekwe, lakini kwa bahati mbaya anasema jina lake alikurudi, lakini so far bado anasema atamuunga mkono yule aliyechaguliwa kuhakikisha kuwa Zanzibar kamili, Zanzibar yenye madaraka yake inapatikana. Kama mlivyosikia mara ya mwisho anazungumzia kuwa aliniambia au nilimsikia au nyote mmemsikia anasema kauli yake ya kuwa rais mtarajiwa Othman Masoud. Kwa maana hiyo tayari wana confidence ya kuwa Othman Masoud atakwenda pale. Basi kwa leo tuishie hapa, nafikiri tutakutana tena kwenye vipindi hivi kwa sababu tunaelekea katika swala la uchaguzi. Tutajaribu kutafuta wagombania wa vyama tofauti tofauti ili tupate kupiga nao story ili tujue wamejiandaa nini na matarajio yao baada ya uchaguzi ni yapi. Sina la ziada, kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo. Kwa jina naitwa Omar Hussein, kwaherini.